Kwa hiyo niombe kuanza kina baba hapo tuweze, unataja jina lako na unataja ahadi yako, kama ni viti 20 30, unasema watu wanaandika. Karibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullah.
Kwanza niwapongeze wanakamati kwa fikra kubwa za kimaendeleo. Mimi na familia yangu pamoja na wazazi waliotangulia, insha Allah naahidi viti 10.
Takbir. Takbir. Mzee wetu Mzee Alei, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Shinyanga, kwa niaba ya familia yake na wazazi wake anaahidi atatoa viti 10. Na mbona mic ime haya.
Na mie viti 10.
Sheikh Nasr.
Sheikh Nasr al-Mamri viti 10. Itumike maiki.
Alhaji Ngarama viti 10.
Alhaji Ngarama viti 10. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maliki Juma Mbasha, mwenyekiti mtaa Kambarage, naahidi 100,000.
Takbir. Mzee Malik anaahidi shilingi 100,000.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naahidi kutoa 50,000.
Takbir. Afande Nurdin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya wazazi wangu naahidi shilingi 50,000. Yusuf Ahmadi Juma.
Naam.
Naahidi shilingi 50,000.
Yusuf Yusuf Ahmad Juma shilingi 50,000.
Ahmadi Juma.
Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na familia yangu naahidi kutoa shilingi 100,000.
Takbir.
Ali Isa Machibya.
Mzee Ali Machibya shilingi 100,000, yeye pamoja na familia yake. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya familia yangu ninaahidi viti 5.
Jina?
Mohamed Rajab Makana.
Mohamed Rajabu
Makana.
Inshallah. Takbir. Viti 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hassan Abdallah Hemedi viti 5 naye.
Hassan Abdallah Hemedi viti 5. Takbir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Omar Jumanne. Kwa niaba ya familia yangu naahidi shilingi 50,000.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Habibu Arvera. Kwa niaba ya familia nitatoa 50,000.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Nasoro, naahidi 100,000 nitachangia.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Juma Nasoro shilingi 100,000.
Amadi Saidi 50,000.
Amadi Saidi shilingi 50,000. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Rashid Mohamed Selengwe, naahidi shilingi 50,000, natanguliza shilingi 25,000.
Takbir. Rashidi Juma shilingi 50,000 anatanguliza Rashid Mohamed. Rashid Mohamed Kiserengwe anatanguliza shilingi ngapi? 25,000 katika 50. Shukran. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Baraka na ahidi 100,000.
Takbir. Bwana Baraka anaahidi shilingi 100,000. Aliyejiita Baraka Mpare shilingi 100,000. Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, kabla sijatoa ahadi, nilitaka kufahamu mwisho wa swala hili ya tarehe judgment ili kusudi tuendane na ahadi. Je, hili mwisho wake document imekuwa ni lini?
Hili ni swala endelevu kwa sababu kuna viti 2000, ni swala endelevu.
Kwa hiyo tunakuomba, hatuwezi sema hapa mwisho wa mchango huu utakuwa ni mchango endelevu, labda ahadi, mwisho wa ahadi itakuwa lini? Waheshimiwa wajumbe, viongozi, mwenyekiti, mwisho wa ahadi kwa awamu hii wanasema wazee ku Januari. Haya, imepitishwa Januari iwe ndio mwisho.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wageni waalikwa, swala hili lina mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda mfupi, mwisho wa ahadi itakuwa Januari tarehe 25. Asante.
Naam, inshallah.
Tayeb.
Mimi pamoja na familia inshallah naahidi kutoa 100,000 inshallah.
Takbir. Bwana Hasani Bilali shilingi 100,000 yeye na familia yake. Sheikh Mlima kaenda wapi?
Anaongea na simu.
Anaongea na simu. Katibu kule
Katibu
kwa niaba ya kata
ya Mufti Simba, mashallah. Nguruma hapo, tete mchezo hapo. Mtachanga sana.
na Sheikh Zaidi kwa niaba ya msikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya kata ya Mufti Simba tutatoa shilingi 200,000.
Takbir. Ofisi ya kata ya Mufti Simba shilingi 200,000.
Inshallah.
Msikiti.
Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba 500,000.
Takbir. 500,000 Masjid Mufti Simba. Tunaendelea huku upande wa kina baba tumemaliza, lakini bado ahadi yake binafsi anakuja Sheikh Hasani, bwana mitambo hapo hapo akumalizie na wewe mwenyewe ahadi binafsi.
Ahadi binafsi. Nani? Ahadi binafsi mimi na familia yangu shilingi 100,000.
Haya, rudi huku Hassan Hussein na bwana Akida.
Nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona unaanza kutoa wadau? Yaani sasa wadau wote warudi hapa, wote waliomo ndani waite warudi hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, naitwa Hassan Hussein, natoa 50,000 inshallah. Ahadi.
Andika bwana Jumanne Papana shilingi 200,000. Jumanne Papana, Yahya Papana shilingi 200,000.
Mlima.
Nani kwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa niaba ya Sheikh Abubakar shilingi 100,000 inshallah.
Takbir. Kwa Sheikh Hassan Bilali ongezea shilingi 100,000, ametoa na pamoja na Sheikh Abubakar.
Hapana,
Haya. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fundi mitambo kiti kimoja.
Takbir. Sasa wewe peke yako au unatoa unasema tuna Sheikh, tuendelee kule.
tunahamia wakina mama sasa.
Walioko ndani tunaomba kwa dharura waje. Mwenyekiti, wadau wako waite wote watoke nje.
Kwa niaba ya kamati ya kina mama ya Mufti Simba tunatoa ahadi ya shilingi 600,000. Kwa niaba ya mimi na familia yangu
Taratibu. Naam.
tunatoa shilingi 150,000.
Takbir. Alafu kamati
600,000.
600,000. Takbir. Mzee Mlima, ulitoka kidogo ahadi yako. Maana mzee Ngarama amekutafuta sana. Viti 10.
Viti 50. Haya, tuambie wewe, tutasema naye baadaye. Ahadi yako 50,000. Mlima Kongo shilingi 50,000. Ahadi. Mzee Gharama ongeza bana, ili aongeze. Haya, bismillah, tuendelee.
Naitwa Zainabu Mohamed, kwa niaba ya familia yangu nitatoa viti 20 thamani ya 500,000.
Takbir. Naam.
Naitwa Jamila Isa, ahadi viti 10. Vile vile nimeshirikisha ndugu zangu wametoa keshi shilingi 500,000.
Takbir. Takbir. Naam.
Tatu Almasi, kwa niaba ya familia yangu natoa shilingi 250,000.
Takbir.
Anat Sefu natoa 100,000 keshi.
Takbir.
Amina Mtungi viti 5.
Takbir. Mbona hamtukuzi Allah?
Allahu Akbar.
Eh? Jamani, eh?
Amina Mwandu shilingi 50,000.
Takbir.
Allahu Akbar. Amina Mwandu kwa niaba ya familia ahadi 50,000.
Takbir. Mwingine?
Naitwa kwa niaba ya familia yangu naitwa Shumbuo Yusuf na ahidi viti 10.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Zulfa Miombo 100,000 natanguliza 20,000.
Nani?
Zulfa.
Zulfa. Takbir.
100,000 natanguliza 20.
Naam.
Zura Ahmadi na ahidi viti 5.
Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Hamna hata kusema wewe. Yuko msikitini lazima tukuze Allah. Naam.
Mwamvua Jirumbi na ahidi viti 10.
Takbir.
Allahu Akbar.
Viti 10 kwa Mwamvua Jirumbi.
Mimi Hadija Ahmadi na ahidi viti 5.
Takbir. Hadija Ahmadi viti 5. Naam.
Halima Haya pamoja na familia yangu na ahidi viti 5.
Takbir.
Allahu
Allahu Akbar.
Johari Hafidhi na ahidi viti 4.
Takbir. Johari Hafidhi viti 4.
Ashura Hussein na ahidi viti 3.
Takbir.
Na 50,000.
Ashura Ashura Hussein
Hussein. viti 3
na shilingi 50,000.
Ndio.
Ahadi shilingi 50,000.
Ndio.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naam.
Azama Musa na ahidi 100,000.
Takbir.
Farida Mikidadi na ahidi viti 5.
Takbir. Takbir. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Husna Ali na ahidi shilingi 50,000 kwa niaba ya familia yangu.
Takbir. Naam.
Mwanamisi Kazembe natoa 50,000.
Takbir. Yeye anatoa keshi hapo. Naam.
Kwa niaba ya familia yangu Salma Kastori na ahidi 50,000 nitaiwasilisha Jumatatu.
Na Salma Kastori.
Ndio.
50,000.
Ndio.
Takbir. Naam. Naam.
Warda Musa naahidi 150,000.
Takbir. 150,000.
Martha Msoma naahidi 50,000.
Nani?
Martha Msoma naahidi 50,000.
Martha shilingi 50,000. Takbir. Naam.
Nini lakini? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Subira Kuhenga naahidi viti 5.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakina Abubakari naahidi viti 5.
Takbir. Nani hajasema?
Siwezi kumsemea mgeni rasmi, ila nasema kwa niaba ya mgeni rasmi. Kwanza nawasilisha shilingi 100,000 ya Bwana Miraji Ubini, sikumbuki. Naomba nikabidhi 100,000 ya Bwana Miraji, nimesema naye hapa. Lakini pia kuna Bwana Akida Mohamed ahadi shilingi 50,000, na mimi mwenyewe